Lakini kibaya zaidi, unajua siku hizi watu wanatumia sehemu za siri kama mitaji. Alisemaga Dr. Kwapa, yaani kodi huku sijui
Hivi ule Dr. Kwapa, hebu mlete ule.
kodi huku Kodi huku sijui nini huku.
Mwambie tu atumie lugha ya staha.
Usitumie sehemu zako za siri kama mtaji. Kama unaona mahitaji mume wako anakupa pungufu, kaa chini, ongea naye, muangalie namna gani mtasolve.
Kweli.
Kama unaona kuna baadhi ya vitu haviko sawa, ongeeni msolve, lakini kuchepuka sio suluhisho.
Kabisa.
Yeah.
Mi nafikiri ni mshauri ya kwamba usiishi na mtu na kubeba mzigo wa dhambi, kwa sababu wanasema mzigo wa dhambi ni umauti at the end of the day.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Oh, sorry.
Eh, sio mzigo wa dhambi.
I'm sorry, my Swahili is not good, guys. Huh? Sasa iko hivi, mwanamke ambaye anakupenda, I believe hawezi kuenda kulala na mwanaume mwingine akafunua mwili wake, viungo vyake, na mmekuwa pamoja for 7 years, miaka 7, alafu mmeoana miaka 2, akakusaliti tena na mtu ambaye ameoa, regardless ana mapungufu gani, either kitandani au mnavyoishi.
Kabisa.
Na fikiri unapomchoka mtu ni bora ukamweleza kwamba nimekuchoka, sitaki kuendelea kuwa na wewe, mkamaliza taratibu za talaka, ndo ukaenda kuchepuka wewe kama mwanamke.
Sure kabisa.
I believe mwanamke ambaye anachepuka ni mwanamke ambaye ana matatizo mengi sana, kwa anafanya kama lile tendo ni kama wanasema the sweetest escape ya kwake, ushaelewa eh? Ili akimbie yale majanga yanayomsumbua either kwenye kichwa au katika moyo. Kwa cha kwanza ambacho I really like to advise a lot of women out there, guys, come on. I don't know, ndio what a man can do, a woman can do it too. Mwanaume anachokifanya mwanamke pia anaweza kufanya, lakini wanawake wameumbwa tofauti. Kuwa na self respect, wewe mwenyewe ujiheshimu, unaheshimu hisia zako, unaheshimu nyeti zako, na ujiheshimu as a woman, because I believe a beautiful woman aweze akajiachia na kujitoa kila sehemu kwa sababu tu ana matatizo na mume wake.
Kweli. Ya
Yeah, so solve it, fix it, na kama imeshindikana, end it peacefully, ili ukafuata unachokitafuta huko nje, uwe free sasa kukipata, ushaelewa? Lakini pia tujifunze self love. Once you really love yourself much, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Yeah, self love includes respect, self respect. Kwa respect yourself enough to say no na kuzuia zile hisia zako na kumaster emotional intelligence. I've been preaching about emotional intelligence. Tukijifunza emotional intelligence, tutafanikiwa kwenye vitu vingi sana.
Sasa ukiwaambia emotion, wasikilizaji wangu wenzangu wa Kinyerezi wapi emotion intelligence hawaelewi.
And I don't know how to put it in Swahili as well.
Tuseme kuweza kuzitawala hisia zako,
Kujifunza kuzitawala.
Yani.